ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, khutba yangu ya leo insha Allahu ta'ala inasema: limadha anta ghadubun la yaqifu amama ghadabika ahadun, ni kwa nini wewe mwanadamu unakasirika na hasimami mbele ya hasira zako mtu yoyote? Ikhwata al-iman, hasira ni miongoni mwa mambo ambayo kila mwanadamu huwa yupo nalo, isipokuwa hasira, kuna zile hasira ambazo ni za kimaumbile. Allah subhanahu wa ta'ala kila mwanadamu amemuumba ana sifa ya kukasirika, lakini mbali na kuumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa mwanadamu kuwa na sifa ya hasira, kuna hasira ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ambazo hazipendi na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni hasira ambazo Hata ukaelezwa Allah subhanahu wa ta'ala amesema jambo fulani kuhusiana na kukasirika kwako, wewe haumuoni Allah subhanahu wa ta'ala mbele yako chochote. Hata unapoambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kadha wa kadha kuhusiana na hasira ambazo ulizokuwa nazo, haumuoni Mtume sallallahu alayhi wasallam chochote au lolote katika upande wa lile unaloambiwa. Sasa wapenzi katika imani, hutuba yangu ya leo insha Allahu taala inahusiana na masala ya hasira. Kwa nini mwanadamu unakasirika na hawezi kusimama mbele ya hasira zako mtu mwingine yoyote? Kwa haya ambayo nitayazungumza, huenda itakuwa ni naswaha kwangu mimi na naswaha kwako wewe ambaye una sifa ya hasira ambayo hauko tayari kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na wala haupo tayari kumjua Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba wamezungumzia nini kuhusiana na hasira zako. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, satamutu wahdaka, kumbuka utakufa peke yako. Yule mke wako unayempenda, yule mtoto wako unayempenda, au wale wazazi wako wanaokupenda, hakuna hata siku moja atakuwa mmoja wao tayari kufa pamoja na wewe. Satamutu wahdaka, utakufa peke yako. Watubaathu wahdaka, na utafufuliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa peke yako. Watusalu baina yaday llahi wahdaka, na vile vile utakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa peke yako. Wasawfa tuhasabu ala ma adhaharta wama adhmarta, na hakika vile vile utakwenda kufanyiwa hisabu kwa yale ambayo unayoyadhihirisha katika dunia hii na kwa yale ambayo uliyoyaficha, bimaana ikawa unakusudia kuyafanya katika dunia. Wasawfa tuhasabu ala ma qaddamta wa ma akharta, na hakika vile vile utakwenda kufanyiwa hisabu na Allah jalla fi ula kwa yale uliyoyafanya katika dunia, yawe ni ya kheri, yawe ni ya shari. Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kukufanyia hisabu yauma alqiyama. Na yale ambayo yapo nyuma haujayafanya unayatarajia kuyafanya, Allah subhanahu wa ta'ala vile vile atakwenda kukufanyia hisabu kwa mambo hayo. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema, walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, na hakika nyinyi wanadamu mumetujia mtu mmoja mmoja kama tulivyowaumbeni kwa mara ya kwanza. Kila mwanadamu afahamu ya kwamba ataondoka katika dunia hii akiwa peke yake, hatokuwa na mwenzake. Atakwenda kuhifadhiwa kwenye kaburi akiwa peke yake, wala hatokuwa na rafiki yake, wala hatokuwa na mzazi wake, wala hatokuwa na mtoto wake au mtu wa familia yake. Walaqad ji'tumuna furada, hakika mumetujia mtu mmoja mmoja mukiwa hamuna mavazi, mukiwa hamna viatu, mukiwa hamna mali, mukiwa hamna chochote ambacho mulichokichuma na kukitafuta katika dunia.
Kama khalaqnakum awwala marra, kama tulivyowaumbeni kwa mara ya kwanza. Allah subhanahu wa ta'ala alipotuumba ndani ya matumbo ya mama zetu tulikuwa hatuna chochote, na wakati tunatoka ndani ya matumbo ya mama zetu hatukuwa na mavazi wala hatukuwa na viatu wala hatukuwa na mali wala hatukuwa na chochote. Hivyo hivyo ndivyo tutarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nyumba yako unayoipenda utaiacha katika dunia. Gari lako unalolipenda utaliacha katika dunia. Mke wako na watoto unaowapenda utawaacha katika dunia pamoja na marafiki zako. Kaangalie Suratul An'ami aya nambari 94. Wa ma'lumun, na kama inavyofahamika, anna al-insana, hakika ya mwanadamu, sayaqifu baina yaday rabbih, hakika atasimama mbele ya Mola wake mlezi, kama waladatuhu ummuh, kama alivyozaliwa na mama yake, bimaana akiwa uchi, akiwa hana vazi, akiwa hana kiatu, akiwa hana chochote ambacho yupo nacho wakati amesimama mbele ya Allah. La yakhfa ala Allahi minhu shay'un, hakitofichika kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutoka kwake chochote. Qala Allahu jalla wa ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ya Kiyama ndiyo siku ambayo watu watakwenda kusimama kwa Mola mlezi wa viumbe vyote. Mwanadamu wa kawaida, yule aliyekuwa bosi katika dunia, yule aliyekuwa mfanya biashara katika dunia, yule aliyekuwa ni nabii na mtume katika dunia, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala watu wote watakuwa sawa, watasimama mbele ya Allah jalla fi ula. Hiyo ni Suratul Mutaffifin aya nambari 6. Wakad thabata fil hadith, na hakika imethibiti katika hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, yaqumu nnasu yauma alqiyamati, watasimama watu siku ya Kiyama, lirabbil alamin, kwa Mola mlezi wa viumbe vyote, fi rashhi ila ansafi adhanihim, watasimama katika jasho ambalo jasho lile litakwenda katika usawa wa masikio yao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hili jasho ambalo leo jua linapokuwa kali linakumwagika, unachukua kitambara unakwenda kujifuta, au unaamua kuingia bafuni kwa ajili ya kwenda kuliondoa jasho lile, unakwenda kuoga. Siku ya Kiyama hautakuwa na nafasi hiyo. Sote tukiwa tumesimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, jasho litakuwa linamwagika, jasho litakuwa linamiminika na kutiririka, jasho lile litakwenda kufikia usawa wa masikio ya wanadamu. Hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 4938. Muslim kaipokea kwa nambari 2862. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wa kullu ma qaddamta fi hadhihi alhayati, na kila ambalo ulilolifanya katika hii dunia, liwe la kheri, liwe la shari, liwe ni zuri, liwe ni baya, masturun maktubun, linahifadhiwa na kuandikwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Yale madhambi unayoyafanya kwa kujificha, yale maasi unayoyafanya ukijua Allah jalla fi ula hanioni, na yale mema ambayo unayoyafanya kwa dhahiri na yale uliyoyaficha huwa yanaandikwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allahu jalla wa ala fi kitabihi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, na kila kitu ambacho mwanadamu anachokifanya katika dunia tumekihifadhi, tumekirikodi katika kitabu. Siku ya Kiyama lazima ukaonyeshwe moja baada ya jengine ulilolifanya. Leo si unamuasi Allah jalla fi ulah kwa kukimbia mji wako, ukiona ya kwamba haya maasi nikiyafanya hapa fulani ataniona, fulani atanisema, fulani atanizuia, ukaamua kukimbia mji wako kwenda sehemu nyingine kwenda kuyafanya maasi kama yale. Kumbuka kuna malaika ambao wanayaandika yale yote unayoyafanya. Ndio maana ya Allah subhanahu wa ta'ala kusema wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, na kila kitu tumekihifadhi, tumekiweka kwenye kitabu kile ambacho anachokifanya mwanadamu. Kaangalie Suratu Naba aya nambari 29. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, inna Allaha jalla wa ala, hakika ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka, fasayastantiqul a'dha'a, hakika atakwenda kuvizungumzisha viungo vya mwanadamu. Likai yantiqa au likai tantiqa bima amila al-insanu fi hadhihi al-hayati dunya, ili viungo vile vizungumze yale ambayo aloyafanya mwanadamu katika dunia. Mkono wako, mguu wako, macho yako, kila kiungo ambacho unachokimiliki katika mwili wako, kumbuka ni askari wa Allah subhanahu wa ta'ala. Siku ya Kiyama Allah atataka viungo vya mwanadamu huyu viweze kutoa ushahidi na kuzungumza mbele ya Allah jalla fi ula. Lianna al-insana, ni kwa sababu mwanadamu sayudafi'u an nafsihi amama Allah, atakwenda kuitetea nafsi yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama leo tunavyomuona mwanadamu anapokuwa amelifanya jambo baya, awe kadhulumu, awe kaiba, awe kafanya makosa, maadamu mdomo wake haujafungwa na Allah jalla fi ula, ana uwezo lile kosa akalifanya ndiyo sawa, ana uwezo wa dhulma akaigeuza kuwa ni sawa, ana uwezo wa jambo baya kuligeuza likawa ni jambo sahihi. Kwa sababu gani? Ulimi alopewa na Allah jalla fi ula, ana uwezo wa kuutumia kugeuza yale makosa kuyaleta katika njia ya sawa. Leo ni wangapi ambao wamekwenda kufungwa hali ya kuwa waliofungwa ndio waliodhulumiwa, na wale waliowadhulumu ambao wametumia ndimi zao katika kuitetea dhulma yao, leo wapo huru nje wanatembea, lakini wale ambao waliodhulumiwa wako ndani ya magereza wanaumia. Kwa hiyo mwanadamu huyu huyu siku ya Kiyama atataka kwenda kuutumia ulimi wake mbele ya Allah jalla fi ula kwa ajili ya kujidefend, kwa ajili ya kwenda kujitetea, kwa ajili ya kutaka kuyageuza machafu ayafanye mazuri mbele ya Allah jalla fi ula. Wallahu la takhfa alayhi khafiya, Mwenyezi Mungu halifichiki kwake jambo lolote. Walakinna al-insana, na lakini huyu mwanadamu, sayaqifu yudafi'u an nafsihi amama Allah, atasimama kwa ajili ya kuitetea nafsi yake mbele ya Allah, amma iktarafat yadah, kwa yale ambayo yamefanywa na mikono yake mwanadamu huyo. Qala Allahu jalla wa ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, alyawma nakhtimu ala afwahihim, leo bimaana siku hii ya Kiyama tutakwenda kuifunga midomo ya wanadamu, watukallimuna aidihim, na tutakwenda kuizungumzisha mikono ya wanadamu, watashhadu arjuluhum, na itakwenda utoa ushahidi miguu yao, bima kanu yaksibun, kwa yale waliokuwa wakiyafanya katika dunia. Wewe si umjanja katika hii dunia, watu wanakusifu juu ya ulimi wako unavyoutumia katika kuyatetea yale ambayo sio mazuri, ni ya makosa. Allah jalla fi ula ndiye ananijua vyema mimi na wewe, kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba. Siku hiyo atakuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuifunga midomo yetu, lengo tusiweze kuzungumza mbele ya Allah uongo, na hali ya kuwa Allah anajua ni uongo mnaouongea. Ndiyo atakwenda kuvizungumzisha viungo vya mwanadamu. Kaangalie suratu Yasin aya nambari 65. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, inna Allaha jalla wa ala la yadhlimu an-nasa shay'a, hakika ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka hawezi kumdhulumu mwanadamu, hawezi kuwadhulumu watu kitu chochote. Wa innama adala fihi ghayata al-adli, na hakika si vinginevyo Mwenyezi Mungu amefanya uadilifu na usawa, upeo wa usawa aliofanya. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye juu ya kila kitu Allah ni muweza. Yakhtimu Allahu ala fami al-insan, atakwenda kuufunga Mwenyezi Mungu mdomo wa mwanadamu. Wa ya'muru a'dha'ahu, na atakwenda kuviamrisha viungo vyake, bi an tantika bima amilat fi hadhihi alhayati, ili viweze kutamka na kuongea yale ambayo ameyafanya katika dunia hii, minasayiati wadhunubi, kutokamana na makosa mbalimbali na madhambi mbalimbali. Thumma ba'da dhalika, kisha baada ya hapo, yuntiquhu Allahu jalla wa ala, atakwenda kuvitamkisha Allah jalla fi ula, fayukbilu ala a'dha'ihi laiman, mwanadamu atavigeukia viungo vyake aliyakuwa analalamika kwa ajili ya viumbe vyake. Ule ushahidi unaotolewa na viungo vya mwanadamu, mwanadamu baada ya kupewa amri na ruhusa na Allah aongee, mwisho atakwenda kuvilaumu viungo vyake, kwa nini vimetoa ukweli wa aina ile. Qala Allahu jalla wa ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, waqalu lijuludihim, na watasema wanadamu kuviambia viungo vyao siku ya Kiyama, lima shahidtum alaina, kwa nini mmetutolea ushahidi sisi wanadamu? Qalu, viungo vitasema kumwambia mwanadamu, antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, ametutamkisha Mwenyezi Mungu ambaye ana uwezo wa kutamkisha kila kitu. Ujanja wako wewe na mimi uko wapi? Hatuna ujanja huo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yale unayoyafanya kwa siri, yale unayoyafanya kwa dhahiri, yawe mazuri yawe mabaya, viungo unavyovimiliki ndivyo ambavyo vitakuwa ni mashahidi yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wala havina uwezo wa kuzungumza uongo, bali vitazungumza ukweli mbele ya Allah jalla fi'ala. Kaangalie Suratu Fussilat aya nambari 21. Wakad thabata fil hadith, na hakika imethibiti kwenye hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye. Yaqulu al-abdu yawma al-qiyama, atasema mwanadamu siku ya Kiyama, ya Rab, ewe Mola wangu mlezi, alam tujirni min adh-dhulmi, je, haukuchukua ahadi kwangu hautonidhulumu mimi kiumbe chako? Fayaqulu bala, Mwenyezi Mungu atasema ni kweli, nimechukua ahadi, siwezi kukudhulumu kiumbe changu. Fayaqulu, atasema mwanadamu, inni la ujizu ala nafsi illa shahidan minni, mimi sitokubali kwenye nafsi yangu isipokuwa shahidi nataka atoke miongoni mwangu mimi. Huyo ni mwanadamu anamwambia Allah jalla fi'ula, kama ulichukua ahadi hautonidhulumu kiumbe chako, basi leo ya kiyama hii nahitaji shahidi atoke awe ni miongoni mwangu mimi. Fayaqulu, Mwenyezi Mungu atasema, kafaa binafsika lyauma alaika shahida, imetosha leo mwanadamu nafsi yako kuwa ndiyo shahidi yako. Wa bilkirami lkatibina shuhuda, na wale malaika walokuwa wakiandika mema mazuri yako na mabaya yako leo pia watakuwa mashahidi. Unaona mtihani ambao upo mbele yetu. Mwanadamu ambaye ameanzisha mjadala na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujitetea ya kwamba anataka shahidi awe ni miongoni mwake, Allah atamruhusu, atamwambia leo nafsi yako itakuwa ni shahidi kwako wewe, lakini usisahau kuna malaika ambao tuliwapa jukumu la kuyaandika mema na yale mabaya, pia watakuwa ni mashahidi kwenye siku ya leo. Kiraman katibin ya'lamuna ma tafa'alun. Kuna wale malaika ambao wana cheo kikubwa mbele ya Allah jalla fi'ula, ndio ambao wenye kuandika yale mambo tunayoyafanya katika hii dunia, na wanajua yale tunayoyafanya sisi wanadamu. Baada ya hapo, fayakhtimu ala fihi, Mwenyezi Mungu ataufunga mdomo wa mwanadamu. Wayuqalu liarkanihi ay li'a'daihi, na vitaambiwa viungo vyake na Allah subhanahu wa ta'ala, antiqi bi'amalihi, haya viungo vya mwanadamu yazungumzieni matendo alokuwa akiyafanya huyu mwanadamu. Viungo vile vitaanza kuzungumza kila ambacho ulichokifanya kwenye dunia. Baada ya hapo, thumma yukhalla bainahu wa baina alkalam, Mwenyezi Mungu ataamua kumuondolea kile kizuizi na ile zipu ambayo iliyokuwa imefunga mdomo wake. Ataachwa mwanadamu na mazungumzo yake. Nini atasema mwanadamu huyo? Fayaqulu, atasema mwanadamu huyo, bu'dan lakunna, mwende mbali na mimi nyinyi viungo, wasuhka, na mangamivu kwenu kabisa. Kwa nini? Fa ankunna kuntu unadhil, kwa sababu yenu nyinyi ndio mimi alikuwa anajitetea kwa Allah. Angalia mwanadamu shekhe, anajua ya kwamba viungo vikiulizwa na Allah vitasema ukweli. Ndiyo maana ikawa lengo lake anataka awe shahidi. Allah akamwambia nafsi yako itakuwa ni shahidi kwako, lakini kuna malaika pia watakuwa mashahidi kwako.
Ndiyo Allah akamfunga mdomo wake, akaviamrisha viungo vyake vizungumze yale ambayo alikuwa akiyafanya mwanadamu. Baada ya pale Mwenyezi Mungu anamuondolea kile kizuizi kilichomfanya asiongee, kisha ataanza kuongea mwanadamu yule. Baada ya kuanza kuongea, ataanza kuvilaani viungo vyake akiwa anavifukuza visiwe karibu na yeye. Kwa nini? Anasema kwa sababu hii yenu ndiyo maana alikuwa anajitetea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 2969. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 8134. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, fa'alaika an tughayyira min hayatik, ni juu yako kuyabadilisha maisha yako. Limadha, ni kwa nini? Saufa tuzanu inda Allahi lahman wa shahman, hakika utakwenda kupimwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala nyama zako na mafuta yako. Mwanadamu unatakiwa ubadilike. Mwanadamu unatakiwa uyaache yale maovu unayoyafanya, kwa sababu hauna nafasi ya kuendelea kuyafanya maovu alafu Allah jalla fi ula akakuacha bure bure hivi. Haiwezekani. Lazima mimi na wewe tukapitie kwenye mizani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tutakwenda kupimwa kila ambalo lipo katika mwili wetu mbele ya Allah jalla fi ula. Qala Allah jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, faman thaqulat mawazinuhu, na yule ambaye mizani yake itakuwa ni nzito, bimaana siku ya Kiyama ameyafanya mazuri katika dunia, amefanya ibadat, amefanya mambo ambayo ni ya kheri mbalimbali. Kwa yule ambaye mizani yake itakuwa nzito mbele ya Allah jalla fi ula, kwa yale mema aliyoyafanya katika dunia, faulaika humul muflihun, hao ndio wale ambao kwamba waliofaulu mbele ya Allah. Usione haya mema unayoyafanya kwenye dunia ikawa malipo yake huyaoni, kwa sababu wanadamu wana sifa ya kutaka kufanya kitu waone malipo yao pale pale baada ya kufanya kitu kile. Ndiyo maana Allah jalla fi ula akayafanya haya malipo kuwa ni fiche. Unaposwali kuanzia alfajiri ya kweli mpaka kufikia isha, hauyaoni malipo yake kwa macho, lakini siku ya Kiyama ndiyo utakwenda kuyaona malipo yale mbele ya Allah jalla fi ula, ikiwa mizani yako imekwenda kuyainua juu yale makosa yako, kuonyesha ya kwamba mema yako ni mengi kuliko makosa yako. Hapa ndiyo utajua ala, kumbe kule duniani haikuwa bure bure kuyafanya yale yaliyokuwa mema. Sasa yule ambaye mizani yake siku ya Kiyama itakuwa juu kwa mambo mema, Allah anasema faulaika humul muflihun, hao ndio wale ambao kwamba waliofaulu. Waman khaffat mawazinu, na yule ambaye mizani yake itakuwa chini, bimaana ameyafanya maasi kwenye liwati, usiulize, Kwenye zinaa usiulize, kwenye pombe usiulize, kwenye riba usiulize. Kila aina ya uchafu ameukusanya katika dunia hii, mpaka uchafu ule umekuja juu kuliko yale mema aliyoyafanya kwenye dunia. Faulaika, Allah anasema watu hao, alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun, ndio wale ambao waliopata hasara kwenye nafsi zao watakuwa kwenye moto wa jahannam milele, ndani ya moto wa Allah jalla fi'ula. Kaangalie Suratul Mu'minun kuanzia aya nambari 102 mpaka 103, hayo maneno utakwenda kuyapata. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, tawaqaf, simama, koma, acha, wataamal fi akhlaqika wa tibaika, na ujaribu kuzingatia zile tabia zako ulizokuwa nazo na akhlaki ulizokuwa nazo. Wakad nazala shar'u minas samaa, hakika imeteremka sheria kutoka kwa Allah jalla fi ula, liyughayyira tibaa, lengo ili ibadilishe tabia za watu. Qur'ani ya Allah imeteremka, hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam zimeletwa, lengo ni kubadilisha tabia na akhlaki za wanadamu. Fahujjatuka ghairu maqbula, hoja yako mbele ya Allah ya kujitetea itakuwa haina kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Usikae ukayafanya maovu katika dunia utegemea kwamba utakwenda mbele ya Allah jalla fi ula uende ukajitetee. Miongoni mwa kujitetea umwambie Allah, mimi nina watoto wengi, naomba chukua watoto wangu wasweke ndani ya moto wa Jahannam, mimi baba yao niweze kwenda kwenye pepo yako ya Allah. Hata siku moja haliwezekani. Na lau kama lingewezekana hilo, basi lingewezekana kwa Abu Lahabi. Tabbat yada Abi Lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wama kasaba sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalata alhatab fi jidiha hablum min masad. Engeokoka huyu ami yake Mtume ambaye ni Abu Lahab, alikuwa ni Mkuraish, alikuwa ni Mwarabu, alikuwa ni famili ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Basi kungekuwa na uwezo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kumtetea ami yake kwa ajili ya kwenda peponi, lakini Allah tayari anapiga muhuri ami yake akiwa bado yuko duniani ya kwamba tabbat yada abi lahabin wa tabba, imeangamia mikono ya Abi Lahabi na yeye mwenyewe amepata hasara. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, haiwezi kumsaidia mali yake wala alichokichuma duniani mbele ya Allah, hakuna kitakachomsaidia. Na wewe chukua mfano, huna jinsi ya kujitetea mbele ya Allah jalla fi ula. Kwa hiyo kinachotakiwa, simama, badilika kwenye yale maovu ambayo unayoyafanya. Kama wewe ni mzinifu, achana na zinaa. Kama wewe ni mnywa pombe, achana na pombe. Pombe haiwezi kwenda kukutetea mbele ya Allah jalla fi ula. Achana na riba, itakwenda kukuweka pabaya mbele ya Allah jalla fi ula. Swali, soma Qur'an, funga saumu za sunna mbele ya Allah, ndivyo vitakuwa ni watetezi wako mbele ya Allah jalla fi ula. Yambaghi alaina an najtahida fi taghyiri ma nahnu fihi, inatupasa sisi wanadamu tujitahidi katika kuyabadilisha yale ambayo tunayoyafanya au yale ambayo tupo ndani yake. Wa an na'lama, na tuweze kujua, anna almustaqbala alhaqiqiya, hakika mwelekeo wa kweli, Huwa ma yati, ni ule unaokuja mbele yetu ambayo ni pepo ya Allah jalla fi ula, la ma madha, wala siyo dunia ambayo itakayopita tutaiacha dunia. Ukikaa kwenye hii dunia, dunia si chochote, si lolote. Wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, hayakuwa maisha ya dunia, haukuwa uhai wa dunia isipokuwa ni starehe chache, isipokuwa ni starehe ndogo ambayo inamdanganya mwanadamu. We mwanadamu hutii akili, mbele yako kuna starehe ya milele, na hii dunia ni starehe chache ya kupita. Unaachaje starehe ya milele? Unapotezwa na starehe ambayo ni fupi ya miaka 50, miaka 60, miaka 70. Allah akikupa bonus ni miaka 80 ikiwa akili yako bado ipo. Leo unaachaje starehe ya milele ya Allah ambayo ni starehe ya pepo yake Allah? Unaachana nayo kwa sababu ya hii dunia ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliipigia mfano ni kama mfano wa msafiri ambaye aliyetembea mwendo mrefu akawa amechoka, akaona kivuli, akapumzika chini ya kivuli cha mti, kisha baada ya kurudisha nguvu akaondoka, akakiacha kivuli kile. Maana yake msafiri huyu ni mimi na wewe. Hapa duniani ni kama mfano tu wa wasafiri, na kile kivuli ndiyo hii dunia. Ni kama tumepumzika baada ya mwendo mrefu. Baada ya hapo safari inaendelea, ambayo ni safari ya maisha ya kaburini. Umejiandalia nini kuhusiana na maisha ya kaburini wewe? Maisha ambayo hausabiwi kama uko duniani wala kama uko akhera. Hapa ndipo anajulikana mwanadamu kama alikuwa ni mwema katika ulimwengu na katika dunia, basi kaburi lake litakuwa raudhatun min riyadil janna, bustani miongoni mwa bustani za peponi. Atakuwa ananeemeka, starehe zile za peponi ataanza kuzitumikia hapa. Lakini ikiwa unafanya uovu, unafanya maasi, unachoambiwa wewe unajua zaidi kuliko anayekwambia, kaburi lako litakuwa ni shimo miongoni mwa shimo za motoni, na utaanza kuutumikia moto wa Jahannam ukiwa ndani ya kaburi lako. Na uthibitisho wa haya, hebu kumbukeni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakati mmoja ikiwa anatembea na masahaba zake, kisha Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, innahuma la yu'adhabani, hakika hawa watu wawili waliozikwa kwenye makaburi haya wanaadhibiwa na Allah jalla fi ula, wama yu'adhabani fi kabirin, wala hawaadhibiwi kutokamana na madhambi makubwa. Faqala, Mtume akasema, amma ahaduhuma, ama mmoja katika wawili hawa, kana yamshi bin namima, alikuwa akitembea na umbea na usabasi na ufitinishaji. Anakuja kwako anakwambia fulani amekwambia hivi na hivi. Sio maneno mazuri anayokwambia, lengo ni maneno ya chuki, anayapanda kwenye nafsi na moyo wako, kisha anaondoka, anaenda kwa mtu mwingine, anamwambia fulani amezungumza moja mbili tatu kuhusiana na wewe. Watu wawili hawa wanapokutana, wanakwaruzana, wanatukanana, wanapigana kwa sababu ya umbea na ufitinishaji wako. Allah lazima akuadhibu kuanzia kwenye kaburi lako. Na huu ni mfumo ambao watu wanaishi nao sana katika dunia. Leo waweza kumuona mtu anaishi na mkewe vizuri, hawana ugomvi, wana amani, lakini kumbe kuna majirani linawakera, linawauma lile jambo. Anakwenda kwa mke wa jirani yake yule, we huna habari na mume wako, Mume wako ana shida hii na hii na hii, mume wako tumemuona akiyafanya haya. Yani ni mambo ambayo ni ya uchochezi, lengo anahitaji ile ndoa isambaratike, iharibike. Sasa swali liko hapa, ndoa ile ikishaharibika umepata faida gani wewe? Kwenye akaunti yako ya benki umeingiziwa milioni 100. We ni mjinga wa mwisho, unafanya jambo ambalo litakuweka pabaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo marafiki wanakosana kwa sababu ya umbea na ufitinishaji. Leo majirani wanakosana kwa sababu ya ufitinishaji na umbea. Sasa mtu wa aina hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwanza kwenye kaburi lazima atumikie adhabu, na ikiwa inamsubiria baada ya hisabu adhabu akaitumikie. Kisha pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa amma al-akhar, na ama mwingine, kana la yastatiru wa fi riwayatin la yastabri'u min bawlihi, alikuwa hajihifadhi vyema wala kujisafisha vyema kutokamana na mkojo wake anapokojoa. Leo kuna watu wanaingia vyooni pale, watu wazima, wana mvi zao, wana ndevu, mtu anaingia anakojoa kusimama pale. Hivi ukai ukafikiria wakati unakojoa kusimama ni mkojo kiasi gani ambao unaruka kwenye mavazi na mwili wako, kisha baada dhalika unakuja ndani ya msikiti, Allahu Akbar, unafunga sala wakati sala yako imekosa kitu ambacho kitaifanya ikubalike mbele ya Allah, nayo ni usafi wa mwili wako na mavazi yako. Wapenzi katika imani, napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuyafanyieni kazi maneno ya Allah na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya yote yanazunguka chini ya hutuba yangu, limadha anta ghadhubun, ni kwa nini wewe mwanadamu unakasirika? La yaqifu amama ghadabika ahadun, hawezi kusimama mbele ya hasira yako mtu yoyote. Haya niliyoyazungumza kama umeyafahamu na kuyaweka kwenye akili na kuyafanyia kazi, hasira zako za kijinga utaziondoa. Leo inafikia mahala mwanadamu anakasirika, anaambiwa qala Allah, qala nini wewe, kwenda zako huko, sio maneno hayo mimi. Yaani amekasirika, hata Mungu hataki kumsikia Mungu. Wakati mmoja namshuhudia bwana mmoja alifanya makosa katika kumrekebisha kwa kutumia njia hii. Watu wamekasirishana, watu wameshikana matai, wanavutana nguo. Yeye akaja pale katika kuwazuia, anawaambia sallu ala nabi, sallu ala nabi, yani mswalieni mtume, mswalieni mtume, kama watu wengine wanavyofanya. Hapa mtume atatukanwa tu, kwa sababu yule mtu mwenye hasira hatomkumbuka mtume. Baadaye ndo atakuja jua aliambiwa sallu ala nabi. Sasa baada ya kwamba sallu ala nabi, nabi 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 nini bwana, kwenda zako, ngumi zikapigwa sawa sawa. Pale kisheria watakiwa mtu umwambie mlani sheitani, jiepushe na sheitani, jilinde na Allah na sheitani. Huenda akakumbuka ya kwamba la, kumbe huyu ndiye sheitani, anataka yukia bainana la adawa, anataka kuleta baina yetu uadui. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Hivi ndivyo inavyotakiwa kisheria. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Aqimis salah.
ومن أحسن قولا ممن.
دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.